Tafuteni klipu zangu. Mwanza nililalamika Mwanza nikasema Ramadhani Kayoko hafai kuchezesha hata ndondo. Hafai kuchezesha hata ndondo. Leo umeona ametua kabisa live. Ramadhani Kayoko sio referee. Hii mipango Simba anafungwa kwa hujuma. Brother, sio mpira. Brother, wewe nakujua ni mchambuzi mzuri sana. Tactically, Yanga ametushinda wapi leo? Tumecheza mpira mzuri sana. Mpira mzuri, ball possession, chance creation, tume overlap, tume defense vizuri, tumefanya chance vizuri, lakini wao wamepewa nafasi ya kutetewa na referee. Penalty box ya wazi ya mwisho hapa, ref ya Kibu Denis, referee anaitoa nje ya box kwa kumnufaisha nani? Penalty mbili za first half, referee ametunyima. Wana Simba, timu tunayo nzuri, ila tunahujumiwa na TFF na bodi ya ligi. Wanaelekeza Yanga. Yanga wanafanya kujisikia pale TFF na bodi ya ligi. Hawa kina Ramadhani Kayoko wafungwa jela miaka 200.
Kama kufungwa Yanga sasa hivi hapana, watuambie.
Wanasema hata dabi ya mwisho kucheza Ramadhani Kayoko pia alitokea haya haya.
Brother, ndio kaya haya.
Kama Yanga
Ramadhani nakwambia dabi aliyochezesha Mzizima dabi. Mzizima dabi ya kule Mwanza, mimi nilikuwepo pale uwanjani CCM Kirumba. Angalia alivyochezesha penalty aliyonyimwa Kibu Denis Prosper, achezewa mazambi kama leo. Refa akapeta. Mnaikumbuka penalty? Mnaikumbuka? Na baadaye Azam TV wakafanya marejeo, wakasema was clear penalty. Kama peta. Mnazu leo clear penalty mbili tatu, referee wa mchezo anapeta, kafanya tukio linatendeka mita 2 ambapo yeye yupo anaona by macho, by naked eyes. Ramadhani Kayoko anashinda kufanya maamuzi. Ramadhani Kayoko, wewe ni nani kwa nchi? Sisi tunakwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu, wana Simba wote tuungane. Tukamshtakia Mwenyezi Mungu, tusome dua na albadili. Tumshtakie Mungu kuhusiana na Ramadhani Kayoko wa TFF yao. Huyu referee kapangwa. Yanga ndio.
Amepangwa.
Yanga wapange referee wa mechi yao.
Kama Yanga kushindwa sasa hivi kwenye nchi hii, kufungwa hapana, basi watuambie.
Kama wameandaa mkakati wa Yanga asifungwe nchi hii, watuambie.
Kwa nini wanapanga matokeo kila siku?
Unaelewa? Kwa sababu matokeo haya yanaandaliwa.
Kama ni kufungwa Yanga waseme.
Lakini kocha, wapo wanaosema pia kocha wa klabu ya Simba anachelewa sana kwenye kufanya sabu.
Sio kweli kaka. Kaka ndugu Ali, wewe ni mchambuzi mzuri sana. Hapa nimekubali, umeniambia tumecheza mpira mzuri leo. Hivi Simba leo na Simba ya mwaka jana ni sawa? Leo Simba anacheza vizuri kwa kurelax, mpira mzuri. Pasi tulizopiga leo first half zilikuwa 320. Yanga apopiga pasi 211. Ball possession ilikuwa 58 kwa 42. Sisi tumeongoza. Maana yake tumepossess mpira vizuri. Chance creation tumetengeneza tatu. Ya wazi ilikuwa ya Leonel Ateba ambaye amekosa. Unaelewa? Wao wametengeneza chance moja ambayo iligonga mwamba ikarudi, unakumbuka? Yes, maana yake tulikuwa bora tactically kushinda wao. Isipokuwa referee alikuwa sehemu ya mchezo, yale matukio muhimu ya sisi kunufaika. Referee afanye maamuzi zaidi kabisa. Ramadhani Kayoko apelekwe mahakamani afungwe kifungo cha maisha. Hafai kuwepo kuna mpira. Hafai.
Haiwezekani. Kwa nini huko naona
Katuboa sana.
Kwa hiyo sahihi hata sare kwenye mchezo wa leo, kwa sababu dakika za jioni kabisa ndio mnaruhusu goli.
alafu anajirudia yale.
Hii haikuwa sare, hii ilikuwa bao tatu. Yaani mechi ilikuwa bao tatu. Alikuwa anakufa bao tatu. Tena kipindi cha kwanza bao mbili, kipindi cha pili bao moja. Na kuuliza swali, umeona Kibu Denis kafanywa penalty ndani ya boksi, refa anatoa nje. Maajabu makubwa mpira haya. Maajabu makubwa mpira haya. Hata ambaye sio referee anaona kabisa ile pale ni penalty, lakini refa anatoa nje makusudi kwa sababu ameshaandaliwa bahasha. Mpira huu hujumiwa mpaka lini? Viongozi wa Simba hawezi kuongea kwa sababu wakiongea watafungiwa. Mimi Dr. Mohamed Hamisi anafungia nani? Mimi mwanachama na shabiki. Referee Kayoko tumuogopi, ni mpumbavu kama wapumbavu wengine. Tunamwambia tutamsomea rubani sisi. Nasubiria tutamsomea rubani Kayoko. Ametuzoea dabi ya mwisho, makosa haya yakafanya. Leo hatuwezi kuchambua mpira hapa, tunatoa lawama.
Mmefungwa mbele ya Arajiga, mmefungwa mbele ya
Hatujafungwa.
Sisi hatujafungwa wewe.
Alisasi.
Tumetengenezewa Ramadhani Kayoko amewapa goli. Sisi hatujafungwa. Man of the match Ramadhani Kayoko ndio man of the match.
Dokta, sio mara ya kwanza kutoa lawama kwa Kayoko, lakini hakuna kinachobadilika.
Ni kwa sababu wenye mamlaka wamesimama. Tunamwambia Wallace Karia, tunamwambia Wilfred Kidao, tunamwambia hizo nafasi ambazo wanazo wasitumie vibaya. Wallace Karia tunakwambia rais, mpira wa nchi huu unaharibika na unaingia gizani kwa sababu ya Uyanga ambao umetawala pale TFF. TFF umetawaliwa na Yanga. Kuanzia TFF, kuanzia bodi ya ligi wanaokopa refa huyu wamempanga. Taarifa tunazo. Mzoza kubwa ninazo taarifa. Refa amepangwa.
Kama nchi hii bila Yanga haiwezekani, watu waambie.
Ilikuwa sio huyu. Kama nchi hii wamepanga Simba asifunge Yanga, watuambie. Na kama kuna bingwa wamemwandaa msimu huu, watuambie tujitoe kwenye ligi.
Gusa mpira, ni mpira ovyo. Kayoko, huu mpira ovyo ambaye hata Ndolo Cup hawezi kuchezesha Kayoko. Mambo ya ovyo. Tunamwambia Karia aangalie. Karia, Rais Karia angalia, Wilfred Kidao angalia, kamati zako angalia. Ule huyu Ramadhani Kayoko sisi hatumtaki. Tumeshalia mara nyingi, hajawahi kutusikiliza. Mambo ya ovyo kabisa. Atisi wale wa mabinti wale. Jonisi Rukai anamkumbuka? Wale kidogo wanakuwa na fair, Tatu Malongo wale unazuri. Vizuri wacheza vizuri. Elisasi kidogo. Elisasi unaona anacheza.